رب خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجر. صلوا على من كلمته ذراع وبريقه كفت المئين الصاع والجذع حن له وما الأجذاع بأرق منا أنفسا وفهوما. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على من قد شفى بالريق عين الضرير ولدغة الصديق وأعاد طعم الماء مثل رحيق إذ مج فيه العنبر المختوم. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammadin في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammadin في النبيين، وصل وسلم على سيدنا Muhammadin في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا Muhammadin حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika nyumba hii miongoni mwa nyumba zake, katika hadhara kama hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa, tujumuishe katika al-Firdaus al-A'la pamoja na Bwana Mtume Muhammad, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, nafurahi kuona nisba kubwa ya hudhur hapa ni vijana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika khabar anatuambia, wa nusurtu bishabab, nimenusuriwa kwa kupitia vijana. Ukiangalia tarikhi ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona ina mafungamano makubwa na marhala hii ya ushababu au ujana. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alisema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sami'na fata, tumesikia kijana. Ukija huku kwa Sayyiduna Musa, fama amana mahu illa dhurriyatun min qawmi, dhurriya. Ukija huku katika Ashabul Kahf, innahum fityatun amanu birabbihim, akizungumziwa Sayyiduna Yusuf, lakini vile vile akizungumziwa na Sayyidina Musa, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman. Huko lamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Utaona inafungamanishwa mara nyingi utumi na ujana, kwa sababu ndo marhala, ndo kiwango kama kipengee ambacho kwamba akili inakuwa sharp, taqa inakuwa nyingi katika mwili, energy ni sio ya kawaida, yanaweza kufanywa katika kipindi kama hicho ni mingi sana kuliko kipindi chengine chochote. Na Imam Zuhri katika mabwana wakubwa wa salaf alikuwa akiwaambia vijana, ya ma'shara shabab la tahtakiru anfusakum, msizidharau nafsi zenu. Asema fa inna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana idha asabahu al-amru al-mu'dhil jamaa al-fityana lihiddati uqulihim. Sema Sayyidina Umar alikuwa akipatwa na masala mazito vijana. Kwa nini? Asema lihiddati uqulihim, kwa sababu akili zao ziko sharp, wana dori kubwa ambalo kwamba wanalicheza katika jamii. Na ukimwangalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuja wanusurtu bishabab, ukiangalia waliomzunguka Rasulullah walikuwa ni vijana. Katika Darul Arqam ibn Abil Arqam, masahaba 74 waliokuwa pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waliovuka miaka 40 walikuwa ni watano peke yake basi. Wengine ukiangalia Zubair alikuwa na miaka 17, ukimwangalia sijui mkubwa katika wakubwa wakubwa kina Sayyidina Umar alikuwa na miaka 28, lakini ukiangalia wote miaka 16, 17. Wametoka watu kutoka Madina wakiongozwa na As'ad ibn Zurara kuja kumbaya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Katika watu sita wale, mkubwa wao alikuwa ni As'ad ibn Zurara, alikuwa na miaka 16 peke yake. Sasa ikiwa miaka 16 watu walirudi Madina wakasilimisha. Mtume akihama Madina tayari kuna Waislamu 450 kule wanaowapokea. Kazi iliyofanywa na kijana wa miaka 16. Leo mimi na wewe, wale ambao kwamba wanajiona wako katika miaka 16, 17, 18, lipi ambalo kwamba umelifanya katika kuchangia upande wa dini yako? Ushafanya mangapi katika jamii yako? Una taathiri gani katika jamii iliyokuzunguka? Hili ni swali ambalo kwamba kila mmoja ataka ajiulize.
Na tatizo kubwa ambalo kwamba tunalo sisi ni falsafa ya kimakosa iliyoenea katika jamii yetu pale tunaposema vijana wa leo ni viongozi wa kesho. Makosa. Vijana wa leo ni viongozi wa leo, sio viongozi wa kesho. Ukishamwambia kijana kuwa wewe ni kiongozi wa kesho, anayesubiri kesho ifike. Kwa hivyo leo ni starehe, wenyewe kwamba leo ule pare, leo sijui ujibambe, kwa lugha zao wanazozitumia wenyewe vijana. Kwa hivyo anaisubiri kesho ifike. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaangalia vijana waliomzunguka, akaangalia kila mmoja kipaji chake, wapi atatumika vizuri, azibe pengo lake. Ukiangalia Rasulullah akiingia Madina, Madina ilikuwa ni mji ambao kwamba umechafuka kiupande wa mazingira. Watu walikuwa wanashikwa na homa mpaka karibu na kufa. Kina Saidina Abubakar na Saidina Bilal walikaribia kufariki, mpaka wengine wakasema tutamani tusingekuja Madina. Mtihani uliowapata. Na tunajua katika sera sababu ya kufariki Saidina Abdullah babake Mtume ilikuwa ni kwenda Madina kwa wajomba zake Banu Najjar. Vile vile mamake amefariki Abu Anjiani, akirudi akiwa anatoka wapi? Madina. Kila mmoja alikuwa akiugua katika mji kama ule. Walipoingia baada ya hijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtoa kijana wa miaka 20, Talha ibn Ubaidillah, mmoja katika masahaba kubwa waliobashiriwa pepo. Yeye ndo alikuwa muhandisi miyah, yeye ndo alikuwa injinia upande wa maji, alikwenda kutatua katika Wadi Bathan tatizo lililokuwa pale lilosababisha virusi kuenea katika mji wa Madina, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Wadi Bathan min awdiyatil janna. Baada ya kubadilika ikawa hewa ya Madina ni nzuri. Madina ile ambayo kwamba ilikuwa ni Yathrib ikisababisha maradhi, ikageuka ikawa ni Taiba, ikawa ni nzuri, na ule mchanga na lile vumbi lilokuwa likisababisha virusi na maradhi ikageuka, Mtume akituambia biturbati ardhina biriqati ba'dina yushfa saqimuna, ikawa ni sababu ya maradhi ya shifa kutoka ilikuwa ni maradhi. Masahaba wadogo tu ukiangalia waliozunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu aliambiwa wewe ingia katika upande wa uchumi, wewe ni mzuri katika economy, nenda kajikuze huko. Huyu anatuma upande wa jeshi, Usama, Saidina Usama miaka 18 anaongoza masahaba wakubwa wenye miaka 50 na 60 na zaidi. Huyu anatuma upande huu, huyu anatuma upande wa elimu. Saidina Muadh Jabal anapelekwa Yaman akiwa ni kijana. Mus'ab ibn Umair balozi wa kwanza katika Uislamu anatumwa Madina, kijana. Sasa ukiangalia wote waliomzunguka Rasulullah waliokuwa na mchango mkubwa walikuwa ni vijana. Kwa hivyo usidharau umri wako, usidharau ukaona huna dori katika jamii. Udogo si udogo wa miaka, udogo ni udogo wa fikra, udogo ni udogo wa mawazo, udogo ni udogo wa akili. Ukibaki hapo ukiwa huna mtazamo, ukiwa huna mwelekeo, ukiwa huna ahdafu, malengo, utatumiwa na wengine katika kutimiza malengo yao. Kwa hivyo kila mmoja katika nyinyi ajibidiishe, asome, awe na ahdafu na malengo katika maisha yake, ajue kuwa jamii inamtegemea, ajue ana dori kubwa ambalo kwamba anatakana kulicheza katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia katika hadithi yake, ametuambia la tazulu qadama abdi yawm alqiyamati hatta yusala an arba'in, mguu wa mwanadamu utatingishika siku ya kiyama mpaka ulizwe maswali mangapi? Manne. Katika maswali haya, an umrihi, umri wake wote kutoka kuzaliwa mpaka kufariki, ataulizwa an umrihi fi amma afna, kisha wa an shababihi fima abla. Hii shabab ishaingia katika umri, lakini limerudi swali la pili hasa kuhusu ujana. Hii ni kuonesha umuhimu wa marhala kama hii, na ni maswali tutakwenda kuulizwa siku hiyo. Kila mmoja atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, marhala ya ushababu wewe uliitumia vipi? Leo vijana wetu wanasikitisha, ndio wenye kupiga watu vipanga mitaani. Leo vijana wetu ndio walioingia katika uraibu. Leo vijana wetu ndio wenye kufanya kila maasi. Leo vijana wetu sawa ni wa kiume na wa kike, tunaona clips ambazo kwamba zinaenea na kutrend katika mitandao ya kijamii. Watoto wa Kiislamu, yasikitisha mambo wanaoyafanya na kujianika katika mitandao. Hawa sio ambao kwamba Mtume atajifakhiri nao. Mtume amesema tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawm alqiyama. Mtume hatakwenda kujifakhiri na vijana ambao kwamba wanatembea nyuta zinawatoka. Mtume hatakwenda kujifakhiri na vijana ambao kwamba wanachafua mikono yao kwa damu. Hatakwenda kujifakhiri na vijana ambao kwamba wanakula haramu na kubeti na kufanya kila sampuli ya haramu. Mtume atakwenda kujifakhiri na watu ambao kwamba walishika dini yao, wakamtambua Mola wao na mtume wao, na wakawa na dori katika jamii yao. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusuhilishie hali zetu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie maulama zetu na wazee wetu hawa, ndugu yetu mzee wetu Sheikh Nasr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpe umri na afya kama alivyotujumuisha hapa inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe katika al-Firdaus al-A'la. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.